Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Leo tuko Itambo Investment Company Limited na of course kama uko jijini Dar es Salaam, uko Tanzania, uko mkoani, kuna jambo jipya sana ambalo leo limetuleta hapa kwa Mr. Itambo. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Safi kabisa, kwema kabisa.
Kwema? Bwana, tumeona leo kuna kitu kipya umetuletea mjini hapa. Hii ni aina nini? Gari au bajaji?
Hii ni bajaji mpya ambayo sasa imeboreshwa kutoka bajaji tairi tatu na kwenda sasa kuwa na tairi nne kwa ajili ya kuimarisha usalama zaidi.
Sogea. Okay, tuzungumze kidogo. Kwa mara ya kwanza tunaona kitu kipya kama hiki na watu wengi wanakishangaa kweli kweli.
Ndio.
Hii ina uwezo gani labda?
Hii ni bajaji ambayo inaweza kubeba abiria watatu na dereva wanne na ina cc 200. Ina uwezo wa kuchukua mafuta lita 8 full tanki. Hivyo na ina uwezo wa kutembea lita 1 kwa kilomita 28.
Lita moja?
Kilomita 28 kwa lita 1 za mafuta. Kwa hiyo ni bajaji ambayo inakuwa inatumia mafuta kidogo kuliko bajaji nyingine yoyote. Hii bajaji ina uwezo wa injini yake ni cc 200 tu.
Okay. Ni kampuni gani pia? Tunaona hapo ni T ni nini sijui hao.
Hii ni bajaji aina ya TIVS.
TVS.
Ukitofautisha na ile hii inaitwa TIVS.
Ni tofauti na TVS.
Ni tofauti kabisa na TVS.
Okay.
TVS ile ni miguu miwili ambayo miguu mitatu ambayo usalama wake ni mdogo zaidi, miguu mitatu. Kwa hiyo hii ni kubwa yake ambayo inaitwa TIVS ambayo uwezo wake na ni imara na ina waranti. Ukinunua unapata waranti wa miaka 5.
Na injini yake ipoje?
Injini yake ni ile ile kama ya bajaji.
Tunaona kwamba itakuwepo ipo hapa mbele au injini yake
Bajaji yake injini yake iko katikati.
ipo katikati?
Injini yake iko katikati, mbele kuna rejeta.
Okay, ya katikati. Okay. Labda sasa unatuambia nini Watanzania ambao kwa mara ya kwanza tunakutana na kitu kipya kama hiki?
Mimi nawaambia Watanzania wote wabadilike sasa waweze kutumia bajaji ya tairi 4.
Okay, yeah.
Bajaji ya tairi 4 ndiyo mkombozi wa watu wa hali ya chini wote na wa hali ya kati na wa hali ya juu.
Nakumbuka ulituahidi, ulituambia itakuja na kweli imekuja sasa. Lakini unapozungumza kwamba ni mkombozi watu wale wa chini, watu wale wa juu.
Ndio.
Je, unapotuambia kwamba ipo expensive sana hii?
Hii kwanza kabisa ina four wheel. Popote hata kama njia ni vijijini, njia ni chafu, hii inaweza kupita bila shida yoyote. Ina uwezo mkubwa sana. Ina power kubwa.
Tunazungumzia kwenye pale namna ya watu kuweza kumudu kuinunua sasa. Na watu tukizungumzia masuala ya kwamba watu wanaweza kuimudu kwa hali ya chini na hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Tunajua hali ya chini watu wenye kipato kidogo, watu hali ya juu watu wenye kipato kikubwa.
Ndio. Ndio.
Watu ukimwambia milioni 18 anaweza kununua. Je, kwa watu hali ya chini wanaweza kununua hii?
Ndio. Hii wananunua kabisa kwa sababu kwanza hii kutokana na ilivyoboreshwa watu wanaweza kununua tena vizuri kabisa, na wananunua wengi, na wananunua wengi sana, wengi sana sana wananunua.
Okay, simama simama.
Na bei yake kwa sasa hivi imesimamia almost kama milioni 13, lakini natarajia kushusha zaidi.
Bei yake?
Itashuka zaidi, itashuka zaidi, itafika hadi milioni 9 au 8.
Okay.
Tunatarajia kushuka zaidi.
Spidi yake na ina gia na mwisho ngapi?
Hii ina gia 5 kama bajaji zingine kawaida, ina gia 5 vile vile kama bajaji nyingine za kawaida, na ina spidi 80.
80.
80.
Kama tulisikia 120 hivi.
120 inaweza kwenda hadi 120, lakini kutokana na barabara zetu za Kitanzania mwisho ni spidi za kutembea ni 60, umeenda sana 80. Kwa hiyo tunashauri watu watembee ni 120, lakini nashauri watu watembee sana spidi 60 mpaka 80 ndio mwisho, wasivuke hapo kutokana na jiografia ya barabara zetu.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Tumalizie na watazamaji pale, labda wanaipata wapi bajaji kwa mawasiliano, labda na eneo ambalo nazungumzia Itambo mnapatikana.
Hii bajaji inapatikana katika matawi yote ya Itambo Investment. Ukija Kariakoo tunapatikana Msimbazi na Mafia, opposite na Sheri ya Big Bone. Ukija Mbezi tunapatikana Mbezi Luis, barabara ya Goba roundabout, opposite na stendi ya mabasi ya kwenda mikoani. Ukienda Chalinze, Chalinze tunapatikana Msoga, opposite na hospitali ya Chalinze Msoga au Dawasco.
Yeah.
Ukifika hospitali ya wilaya ya Msoga, basi ukiuliza Itambo Investment utakuwa umefika hapo pia.
Okay, kwa mawasiliano pia labda
Kwa mawasiliano unaweza ukapata namba zetu ambazo ziko hapa ni 0757 280 793 au 0710 846 295.
280 au 07 1. Tunashukuru sana Bwana Itambo, hongera sana kwa kutuletea kitu kipya hiki mjini.
Ndio. Mimi nawashauri watumiaji wote wa bajaji, wa gari ndogo, wale kwa ajili ya matumizi ya nyumbani wanunue hii bajaji. Hii bajaji ni nzuri sana. Ni nzuri sana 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 sana. Na washauri wanunue kwa sababu inakizi Vigezo vyote na matumizi rahisi sana. Fikiria bajaji inatumia cc 200 na ina tairi nne, ni bajaji imara sana na ni bora kweli kweli. Mimi ni washauri wote wabadilike, waingie sasa kwenye bajaji hii. Kumbuka kuna mikoa sasa hivi ukizungumzia kwamba kama mikoa ya Mbeya, mikoa yetu ya Mbeya, bajaji miguu mitatu imeshazuiliwa kwa ajili ya usalama. Imeshazuiliwa kabisa na kwamba bajaji ile hairuhusiwi tena kuingia au kusajiliwa katika mji ule wa Mbeya. Hasa mikoa ya Arusha sasa hivi nako umesikia vurugu ambazo zimetokea kutokana na usalama wa hizo bajaji. Kwa hiyo sehemu zote, sehemu nyingi zimesitishwa sasa hivi. Lakini kwa hii bajaji ya tairi nne sasa huko inaweza kwenda kufanya kazi vizuri kwa sababu ina usalama mkubwa zaidi.
Ni nani, Mwingereza, Mchina, Mjapani?
Huu ni Mchina. Kawaida tunasema tunahitaji wawekezaji waje wawekeze Tanzania, lakini tunajua mwekezaji mkubwa kwa Tanzania ni Mchina.
Mchina. China.
Kwa hiyo Mchina ndiye aliyekuja kuwekeza kwenye hii product ya bajaji.
Yes.
Kwa hiyo ni chombo imara na madhubuti kabisa.
Nashukuru sana Waita.
Kwa hiyo nawashauri watu wote waweze kutumia sasa bajaji hii.
Okay.
Ukitupiga simu popote utatumiwa, itakufikia popote ulipo.
Asante sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.